Haleluya.
Amen.
Karibu uketi katika ushindi wako. Tumekuwa na wiki njema ambayo ni ya mfungo, na ikiwa leo tuko siku ya 4 ya mfungo ule Bwana aliyotupa kuanza. Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha tunatazama kwenye television. Dear viewers from our television, you're welcome to join us in our very powerful and anointed service at the service of Saturday. You're welcome to join us and remain blessed, stay blessed with us in Jesus' name. Amen. Tumekuwa na wiki njema ambayo ni ya ku break limit, na tumekuwa na muda mzuri wa maombi. Tulikuwa pia na mkesha kule mlimani. Naamini kwamba kila uliyekesha maisha yako hayajabakia kama yalivyokuwa. Kuna transformation iliyofanyika. Kuna transformation kubwa sana iliyofanyika ya kimaisha, ya kiroho na ya kila namna. Haleluya. Ila nichukue nafasi hii pia kuweza kukumbusha kuliombea jambo hili. Kumbuka tutakuwa na conference au niseme kongamano la siku moja tu katika nchi au katika taifa la Ethiopia. Lakini pia tarehe 26 na tarehe 27 mwezi huu nitakuwa pia na Dar es Salaam kwenye one on one, kuonana na mtu mmoja mmoja, Mbezi Beach Africana. Haleluya. Itakuwa Africana pale pale. Na booking number itakuwa ni ile namba ya Halotel. Utaiona kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa ambaye unaye ndugu yako, rafiki yako, unaweza akafanya booking ya mapema ili aweze kukutana na neema hii pia. Amen. Hebu sema amina kubwa zaidi. Tuendelee na wiki ambayo ni ya ku break limit. Unaweza kushika daftari lako kwa dakika chache tu. Ku break limit. Unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba kwa yoyote yule ambaye anahitaji maongezeko zaidi ya pale alipo, au kwa yoyote anayemhitaji Mungu kwa viwango vipya tofauti na ilivyozoeleka kuwa kawaida kwenye maisha yake, huyu mtu anapaswa kuweza kushughulika na kitu kimoja ambacho huyu ni adui wa maongezeko. Kwa hiyo adui wa mwendo au adui wa maongezeko au adui wa hatua mpya au wa viwango vipya kwenye maisha ya Mkristo au ya muamini au ya mwanadamu ni mipaka. Wanapaswa kuweza kufahamu kitu kimoja, kwa kwamba kati ya kitu ambacho shetani leo anakitumia kuweza kushughulika na Wakristo au na wanadamu kwa namna rahisi au kwa njia rahisi ni mipaka. Na tuliona kwamba mpaka wa kwanza ni ufahamu wa mtu binafsi, lakini kizuizi cha pili ni kile ambacho shetani anakisababisha kwenye maisha ya mwanadamu. Na ninaamini kwamba hapa kila mmoja una maono makubwa, right? Kila mmoja hapa haoni nikishika 10,000 nimetosheka kwamba nikale maisha. Yupo? Utapata 10,000 na bado hata matumizi yako haitoshi. Labda utataka zaidi. Utosheka labda kama 500,000, milioni 1, milioni 5, milioni 10, lakini bado haitoshi, bado utataka zaidi. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Hasa hii yote unakuta ya kwamba ni mipaka. Ni mipaka. Kuna mtu mmoja alikuwa nikiongea naye wakati tunakuja kanisani, akaniambia, "Dad, naomba niombee sana, kwa maana kuna fedha moja ambayo ninayo itafuta angalau mpaka kesho niwe nimeipata ili niweze kuchukua kubwa zaidi kwa ajili ya vitu fulani fulani na vimetoka kwenye maisha. Kwa hiyo nataka afanye maendeleo fulani." Akaniambia kwamba kiasi ambacho nachokirudisha na nataka nirudishe kwanza ni milioni 554, alafu nipate bilioni 1. Sasa hebu niombee kwamba bilioni 1 nimeitafuta muda mrefu siipati. Sasa moja kwa moja utakuta kwamba huyu mtu anao milioni 500 na ngapi? 54. Sasa huyu leo anao milioni 554 bado anasema kwamba please hebu naomba niombee. Yaani ninatamani nipate bilioni 1 lakini inaweka nguvu kubwa sipati. Sasa unakuta kwamba moja kwa moja mtu kama huyu kunakuwa na nini mbele yake? Limitation, mipaka. Sasa Sasa tumekuwa na wiki nzuri ambayo ni ya ku break limit kupitia mfungo huu. Na unapaswa kuweza kujua kwamba mfungo ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha mipaka kunyamazishwa. Nilikuonyesha juzi kwa ule mstari niliokupa uende kusoma nyumbani ambao ni Mathayo 17:15 mpaka 21, kwa ya kwamba wao wanafunzi wanashangaa kwamba mbona Yesu anakemea pepo na anatoa, lakini wao hawawezi kutoa pepo. Wakamfuata bwana mkubwa, inakuwaje pepo wanakutii, mbona sisi hapa hawatutii? Akamwambia kwamba namna hii haiwezekani, lazima ubreak limit, lazima ufunge na kuomba. Sasa kama alizoea anaomba, anaenda kufungua watu wanafunguliwa, siku hiyo alikutana na level ya juu zaidi. Maana yake nini? Ilimbidi aweze kufunga kiwango cha juu zaidi ili aweze kuwa na matokeo ya zaidi. Sasa hawezi kuona matokeo ya zaidi bila ku break limit ya aina ya kawaida ya maisha. Haleluya. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo lazima cha kwanza uweze ku break limit ya kawaida kwenye aina kabisa ya kimaisha ili limit za kiroho ziondoke. Kitabu kile cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 14, Ayubu 14, tutasoma mstari wa 5, wa 7 na wa 9. Kinasema hivi: kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kupita. Cha kwanza alichowekewa ni nini? Mipaka. Alafu hii sio ya familia, hii ni ya nani? Ni ya kwake. Maana yake hii ni mipaka inayokabiliana na mtu binafsi. Huenda kuwa ndugu yako akafanikiwa lakini haufanikiwi kwa sababu gani? Hii ni mipaka binafsi. Sasa kitu ambacho kinatokea hapa kwamba ni yeye amewekewa mipaka asiweze kupita. Amewekewa mipaka asiweze kupita. Basi kumbe mipaka ni moja kati ya kitu ambacho kinazuia mwendo. Kama hapa kinasema kwamba tumemwekea mipaka asiyoweza kupita, basi kumbe lengo la mipaka ni kuzuia kusiwe na njia, ni kufunga njia. Hili ni lengo pekee la mipaka. Ndio maana nikasema kwamba hivi mipaka ni adui wa mwendo. Pale unapotaka kubadili viwango vya kimaisha, kinachokuwa kimesimama mbele ni mipaka. Najua kwamba mipaka inajiinua kulingana na level na kiwango ulicho nacho wewe. Ndio maana leo mwenye maono madogo mipaka anayokutana nayo ni midogo, lakini mwenye maono makubwa mipaka anayokutana nayo ni mikubwa. Ndio maana leo labda mfanyabiashara mdogo labda kama akifanya kosa lolote au changamoto yoyote, yeye anawekwa ndani. Kutoka ndani inabidi atumie nguvu kubwa sana ili aweze kuachiliwa. Lakini leo ukimkuta ambaye ni tajiri, hata akipata kesi huenda kuwa akakaa kwenye chumba cha mheshimiwa tu kwa muda akiwa anahojiwa, baadaye akatoka. Kati ya limit ambazo zitakuwa zikimsumbua ni magonjwa. Sasa unakuta kwamba kila mmoja ana limit za aina yake kulingana na maono alionayo au ukubwa wa maono alionao. Mstari wa 7 akasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Mstari wa 9, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Sasa angalia, huyu ni mtu ambaye kwanza alianza kuzuiliwa kwa ya kwamba amewekewa mipaka asipate kuvuka, asipate kuwa na mwendo, asipate kuwa na hatua yoyote. Alafu tunaambiwa kwamba je, kuna matumaini? Huu mti uliokatwa je, utachipuka tena? Lakini jibu likaja kutolewa kwenye mstari wa 9, wakasema hivi: hata kama mtaukata, hata kama mtauharibu, hata kama mtaweka mipaka kwenye njia yake asipate kupita, lakini hapo hapo mlipomzuia kwa harufu ya maji atachipuka tena. Hii ni moja kati ya mafunuo au ni moja kati ya neema ambayo inayopatikana ndani ya mtu mwenye neema. Mwenye neema hajalishi kwamba mipaka itakuwa ni ya namna gani, na mara nyingi mipaka kwa mtu mwenye neema, mipaka ni fursa kupokea viwango vipya. Na mipaka huenda kuwa ikawa ni mlango wa unexpected doors, malango ambayo yalikuwa hajatarajiwa yakafunguka kwa sababu ya mipaka aliyowekewa sivuke, lakini Bwana akafanya njia pasipo na njia. Huyu mtu akavuka. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo pale ambapo unapohitaji kuwa na mwendo wa zaidi, kuwa na hatua nyingine zaidi, moja kati ya kitu ambacho ni cha kushughulika nacho au cha kukigusa kwa mapema au kwa haraka, unakuta ni mipaka, kwa maana mipaka ni adui wa mwendo. Pale ambapo Mungu anakuwa ameandaa mwendo wa aina fulani kwenye maisha, kitu ambacho kinapambana huu mwendo utakuta kwamba kinaitwa mipaka au limitation. Kwa hiyo limitation ni moja kati ya kitu ambacho kinapambana na watu wakubwa wasio na mwendo. Sasa wewe ni mtu mkubwa leo, ni mtu mwenye maono makubwa leo, ni mtu mwenye makusudi makubwa sana ya Mungu ndani yako. Moja kati ya kitu ambacho kinapambana na wewe ni mipaka. Ndio maana leo kuna Mkristo atakwambia kwamba hivi, mimi majira yangu hajafika, bado wakati wa Bwana haujafika. Hapana, kumbuka jamani, wakati wa Bwana ulishafika na ukikaa vibaya utakupita. Na ndio maana kile kitabu cha Luka 19:49 kama sijakosea, ambapo anasema kwamba utafanyika mateka, akafanyia vitu vingi vibaya kwa sababu moja, hakutambua majira ya kujiliwa kwake. Kumbe basi ambaye anashindwa kutambua majira ambayo ni ya kujiliwa, sawa na hii Luka 19, anakutanishwa na maumivu. Kwa hiyo kwenda na majira ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha uweze kufanikiwa. Na leo lazima ujue, leo lazima uweze kufahamu ya kwamba hivi, moja kati ya mipaka ni ufahamu wako. Ufahamu wako ukibakia nyuma, utaishia kila siku kusema kwamba wakati wa Bwana hujafika. Wakati wa Bwana ukifika, mwaka wa kwanza wakati wa Bwana bado, mwaka wa pili wakati wa Bwana bado, mwaka wa tano unazeeka, mwaka wa sita nakuita mbibi, babu, kusema kwamba wakati haujafika. Lakini majira ya Bwana, baraka za Mungu zipo tayari kwa wakati wowote. Ndio maana alisema katika Waefeso 1:3, alitubariki kwa baraka zote za rohoni, sio nusu. Basi kumbe pale ambapo unakuwa na ufahamu, zile baraka zote za rohoni zinaanza kuonekana. Basi kumbe baraka za rohoni zote kuweza kuonekana ni ufahamu ulio nao, kuweza kujua kwamba hapa nimeshabarikiwa siku nyingi, ila mipaka ndio inanizuia. Ndio maana moja kati ya mistari yetu ambayo tuko nayo mwaka huu, kile kitabu cha Ayubu 22:28, ambacho anasema kwamba utakusudia neno nalo neno litathibitika. Utakusudia linathibitika. Basi kumbe leo kila ambacho unakikusudia kinapaswa kithibitike. Kila ambacho leo unaamua kiwe kinapaswa kiwe, kama Ayubu alivyosema. Sasa kama hakithibitiki, kama hakitokei, kunakuwa na mipaka iliyosimama mbele yako. Ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3, utaona kwamba huyu mtu alikuwa ana mlango mkubwa, lakini amewekewa makuta malango ya chuma asiweze kuvuka. Kitabu cha Isaya 45, Isaya 45 ule mstari wa 2 na wa 3, anasema hivi: nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Anasema kwamba atakupa hazina za gizani ambazo zimefichwa. Kama basi zimefichwa, alafu juu anasema kwamba atavunja malango ya shaba ya chuma, atayavunja, kuonyesha basi kumbe ya kwamba nini? Katika Paulo kutuambia katika Wakorintho ile ya kwanza 16:9, amefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, lakini kuna wengi wanaompinga. Kuona mlango sio kwamba bado umepita, bado lazima kuwe na nguvu ya zaidi, aidha ule mlango uvunjike au ufunguliwe ili uweze kupita. Unanielewa shujaa wa Bwana?